Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana katika kipindi cha Niashirie.
Niashirie. Shukran sana Sheikh, na ujisikie upo nyumbani kabisa. Mpenzi mtazamaji, baada ya muda mrefu, kimya kirefu, na nadhani sababu zilielezeka kwa nini sisi hatujakuwa na kipindi cha Niashirie kwa muda mrefu, na alhamdulillah tumerudi tena, na inshallah nadhani utakuwa unapendelea vipindi ambavyo tutakuwa tunavyo tunawaletea katika mambo haya ambayo yapo katika studio zetu mpya. Na leo katika Niashirie tunazungumzia jambo muhimu sana. Kabla ama miezi miwili nyuma, wakati tunafanya kipindi cha Niashirie, tuliweza kuzungumzia mambo gani ya kuwazingatia pale mtu anapoingia katika ndoa, na leo tunazungumzia visababu muhimu ambavyo vinadhoofisha ndoa zetu. Ndoa ni katika jambo la msingi, na Sheikh hapa ataelezea ndoa ipo vipi katika Uislamu, lakini mada ambayo tunazungumzia leo ni tabia ambazo zinadhoofisha ndoa, ima kwa mwanamke, ima kwa mwanamume, ama ima kwa mke, ima kwa mume. Ni tabia gani ambazo ukiwa nazo wewe kama mume, wewe kama mke, ni jambo gani ambalo linaweza likadhoofisha ndoa yako na mbeleni likaenda likasababisha maafa makubwa ambayo tunajaribu kuyazuia katika kipindi hiki, nayo ni masala ya kuachana ama masala ya talak. Sheikh, karibu sana.
Asante sana.
Masala ya ndoa tumeyazungumza na bado tunaendelea kuyazungumza, na bado matatizo yapo mingi sana. Ni juzi nilikuwa natoa takwimu katika kipindi hiki cha Niashirie, talaka bado zinazidi kujaa, hasa hasa katika miaka ya kwanza ya kwanza ndoa hazidumu. Watu wanaoana leo, baada ya miezi mitatu, baada ya miezi sita, baada ya mwaka mtu anasema tosha. Wakipelekana miaka miwili tosha, wakivuka huko miaka mitano tena ile takwimu ya talaka inaanza kushuka, inaanza kushuka. Tukajaribu kuangalia kwa nini talaka imekuwa hivi katika mwanzoni mwa ndoa ndo watu wanaachana. Tukaja tukagundua kuwa watu hawajaisoma ndoa kabla ya kuingia katika ile ndoa. Lakini leo tukaamua tuzungumzie hizi tabia, sababu kila mtu anapokuja anakuja na tabia zake. Mimi kama mume naweza kuwa na tabia zangu ambazo huenda zikadhoofisha ndoa yangu na nisijue, na mke naye anaweza akawa na tabia zake ambazo zikadhoofisha ndoa na yeye asijue kama hii tabia ambayo naendelea nayo huenda ikasababisha mashakili katika ndoa yangu. Hizi tabia, Sheikh, tuanzie hapa kwanza. Ni tabia zipi pengine unaweza ukazungumzia?
Alhamdulillah, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunipa fursa ya kushiriki katika kipindi hiki. Kipindi hiki mimi mara nyingi sipati bahati ya kushirikishwa, lakini alhamdulillah nipata fursa kama hivi nashukuru na mimi. Sheikh Abubakar, swala la ndoa halina ufundi,
Halina ufundi.
halina ufundi.
Subhanallah.
Bali tu cha msingi kikubwa sana kwa hasa kwetu sisi Waislamu ni kushikamana na mafundisho ya Uislamu yanayozungumzia maisha kwa ujumla wake.
Ndio.
Yaani kama Muislamu atashikamana na zile tabia alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo Muislamu anapaswa kuwa nazo kwenye maisha yake, wanandoa wakawa nazo hizo tabia, basi kwa asilimia kubwa sana watafaulu kwenye ndoa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Kwa sababu hata leo hapa ziko tabia mimi nimejaribu kuziangalia kwa wataalamu jinsi wanavyozungumza. Ukiziangalia hizi tabia ni vigumu sana kuzikosa kwa wanadamu,
Aha.
ni vigumu sana kuzikosa kwa wanadamu. Lakini je, yule ambaye anazifanya zile tabia, baada ya kuzifanya anakuwaje?
Ndio.
Yule anayefanyiwa wakati anafanyiwa anakuwaje? Hapa ndio kwenye mzozo, hapa ndio kwenye matatizo.
Sawa sawa.
Swala la mtu kukosewa au swala la mtu kukosea, hivi ni vitu hatuwezi kuviondosha katika maisha ya wanadamu, katika maisha ya wanadamu kwa ujumla wake.
Katika ndoa wanadamu kwa ujumla.
Na ndoa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu.
Ndio. Ndio.
Huwezi kuondosha makosa kwenye ndoa. Huwezi, kama ambavyo huwezi kuondosha makosa kwenye maisha ya kawaida ya mwanadamu, vile vile huwezi kuondosha makosa kwenye ndoa. Lazima mume atakosea, lazima mke atakosea. Lakini tu hapa ndipo tunatakiwa, Waarabu wanasema ndio marbatul faras. Baada ya kukosea unakuwaje?
Aha. Anakuwaje?
Wewe uliyekosea unakuwaje?
Mm.
Na wewe uliyekosewa baada ya kukosewa unakuwaje? Hapa mkipadhibiti hapa, basi ndio utakuta watu wanaishi miaka 50 ndani ya ndoa, miaka 60 ndani ya ndoa.
Ndani ya ndoa. Okay. Mm.
Sio kwa maana hawa hawajakoseana, sio kwa maana mume hajamkosea mke wala mke hajamkosea mume, lakini kuna hali fulani wanakuwa nayo pale mtu anapokosea au anapokosewa.
Okay.
Huu ni utangulizi wa swali lako.
Sawa sawa, kweli kweli kabisa. Kwa hivyo sheikh, unasema kwanza umeanzia kwa ndoa haina fundi.
Haina fundi, hata uwe na nini.
Hata uwe na degree ya nini ya ndoa.
Kuna mtu mmoja
Subhanallah.
tena wala sio Muislamu, aliandika kitabu kuhusu masuala ya ndoa.
Ndio.
Ameandika vitabu vingi kuhusu masuala ya maisha.
Ndio.
Ana kitabu chake anakiita La tahtamu bisaghairi al-umur, usihangaishwe na mambo madogo madogo.
Mhm. Sawa sawa.
Hii mambo madogo madogo kaandika vitabu katika sehemu nyingi. Usihangaishwe na mambo madogo madogo nyumbani, kwenye ndoa yani.
Yeah.
Usihangaishwe na mambo madogo madogo kazini.
Mm.
Usihangaishwe na mambo madogo, kila sehemu yameandika kitabu La tahtamu bisaghairi al-umur.
Sawa sawa.
Huyu bwana ameandika vitu vingi na muhimu sana vinavyoweza kuwasaidia watu katika kuendesha maisha yao, na ukiangalia yanaendana, yani kwa asilimia kubwa yanaendana na mafundisho ya Uislamu aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa.
Ndio unakuta kwamba wenzetu wanafanya tafiti, wanachukua huku kwetu, wanaandika wao.
Wanaandika wao. Subhanallah.
Sasa yule bwana pamoja na kuandika hivyo, yeye anaelezea, anasema kwamba wakati mwingine anaweza ikatokea mzozo wa yeye na mkewe,
Mm.
tena katika mambo ambayo yeye mwenyewe kayaandika kwenye kitabu chake namna ya kuyadhibiti, lakini wanaingia kwenye mzozo.
Ya kwetu tu.
Asema kinachotokea, mtoto wake mdogo anakwenda kuchukua kitabu kile, anakuja anamwonyeshea babake hivi, amwambia angalia, la tahtamu bisaghairi al-umur fil hayati zawjia, kinaandikwa hicho kitabu.
Baba.
Kwa hiyo baba akikiona kile anastuka, kwa hiyo
Wakati ule alikuwa yamemtoka kwa
yashamtoka.
sawa sawa, subhanallah.
Naam,
Kwa kweli ni jambo zito kweli, ndoa haina fundi. Huyo ni profesa wa kuandika mambo hayo.
profesa wa mambo haya.
Sawa sawa, Sheikh. Twende moja kwa moja kwenye tabia hizi Sheikh. Tabia zipi zinadhoofisha ndoa kwa mke na kwa mume?
Tabia ziko nyingi sana. Mimi hapa tu nimeandika tabia kama 18 hivi.
Mhm. Du, subhanallah. Tu wallah tuwezeshe zile ambazo tutaweza kuziwezesha. Mpenzi mtazamaji, nakumbushia ya kwamba baadaye na wewe utapata wasaa wa kupiga simu na kuuliza ama kuchangia mada ambayo tunaizungumzia sasa hivi, tabia zinazodhoofisha ndoa. Kwa hivyo sheikh atakavyozitaja, ikiwa una swali lolote baadaye insha Allah utaweza kupiga simu na kuliuliza, na ikiwa huwezi kupiga simu unaweza ukatuma message kupitia WhatsApp na tutaweza kuisoma hapa hapa kupitia channel yako pendwa ya Africa TV2. Sheikh, tuanze na tabia ya kwanza.
Hizi tabia kwanza nataka hizi nimezigawanya mafungu mawili.
Tayeb.
Kuna 9 huku, kuna 9 huku.
Aha.
Hizi 9 za huku
Isije kawa ndo yale wanavyoandika wale namna ya kumdhibiti mwanamke akatoka juu mpaka chini na kitabu kimoja, alafu mwanamume kitabu kama tabu tu, ndio namna ya kumdhibiti mwanamume. Naam Sheikh.
kuna tabia ambazo zinaleta kero kwenye ndoa na zinadhoofisha ndoa yenyewe.
Aha. Ndoa yenyewe ndio.
Kuna tabia zikipatikana hizi zina hatari ya kuvunja kabisa ndoa yenyewe.
Subhanallah.
Kwa hiyo kuna 9 ambazo zinadhoofisha, alafu kuna 9 ambazo hizi zinavunja kabisa zikipatikana.
Subhanallah.
Kama hazitoshughulikiwa mapema, basi zinavunja kabisa ndoa.
Ndio. Subhanallah. Aha.
Tuanze zile zinazodhoofisha.
Tayeb.
Ya kwanza kabisa, kukosoa kulikopitiliza.
Kukosoa kulipopitiliza.
Kulikopitiliza.
Sawa sawa. Aha.
Na hii pande zote mbili, kwa mume na mke.
Ndio.
Ndani ya maisha ya ndoa kukosoana lazima kutatokea. Kwa sababu kukosoana sababu yake ni nini? Sababu yake ni makosa.
Ndio.
Mume atakosea, mke atakosea.
Ndio. Sawa sawa.
Mke akikosea, mume lazima atajaribu kumrekebisha mke wake. Kurekebisha ndio kukosoa.
Sawa sawa.
Sawa? Mke naye vile vile atamkosoa mume wake pale anapokosea.
Sawa.
Sasa hii tabia ya kukosoa hii isipodhibitiwa inadhoofisha maisha Au maisha ya ndoa, inadhoofisha ndoa kwa sababu mwanadamu kwa maumbile yake hapendi kukosolewa kila wakati.
Okay. Hiyo ni nature yetu.
Hii ni nature ya mwanadamu. Kukosolewa kila wakati, kukosoa, unakosoa, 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 yeye anafika anachoka kabisa na hiyo hali.
Tayeb.
Kwa hiyo unamfanya sasa anakuwa mnyonge kwenye ndoa. Ndoa anahisi kwamba ndoa si kitu kizuri, si mahali salama. Yani ndio kama vile watu wanavyosema kwamba ndoa ni pango, walio ndani wanataka watoke, walio nje wanataka waingie.
Naingia, ndio.
Ni matatizo kama haya.
Okay.
Mtu ambaye yuko ndani anakosolewa mpaka anatamani afadhali angekuwa tu nje. Sasa kukosoa lazima kuwe uwe ni ukosoaji wenye afya.
Unakusudia vipi hapo Sheikh?
Ukosoaji uwe wa msingi kwenye mambo ya msingi, lakini pia njia itakayotumika katika kukosoa pia nayo iwe njia yenye afya.
Tayeb, tunatumia njia gani kukosoa? Kwa sababu kuna mtu bana, mimi sitaki ile, anakuwa mkali katika kukosoa. Mimi nimeshakwambia usifanye hili, kwa nini unafanya? Na kuna hapa kuna mambo mawili Sheikh. Kuna kukosoa jambo ambalo unalichukia wewe kama mume ama wewe kama mke, na kuna jambo halifai katika dini, mtu anakukosoa kitu ambacho hakifai katika dini. Je, mtu anaweza akatumia ubabe katika kukosoa kwa sababu ni dini, huyu amefanya makosa na Allah hapendi, kwa hivyo lazima nitakwambia, utake nitakwambia, usitake ni dini yetu hii shekhe, na kuna mipaka ambayo Allah tusivuke hapa. Mtu amevuka, kwa hivyo lazima nitamkosoa kwa njia ambayo atakasirika asikasirike, almuhimu mimi jukumu langu nishalifanya.
Hilo ndio kosa kubwa ambalo watu wanaweza kulifanya kwenye maisha ya ndoa, kuona kwamba mimi nitamkosoa vyovyote itakavyokuwa, akasirike, acheke, atajua mwenyewe. Hili ni kosa kubwa sana, kwa sababu lengo la kukosoa ni nini?
Tayeb.
Lengo kwa kawaida, lengo la kukosoa ni mtu unayemkosoa ajirekebishe, awe mtu mzuri au afanye vizuri vile inavyotakiwa.
Ajirekebishe. Sawa.
Sasa ikiwa wewe ukosoaji wako ni kwamba atajua mwenyewe, akasirike, afurahi, maana yake hapa hakuna lengo la kumrekebisha huyu mtu. Yaani lengo wewe ni kusema tu, kushusha hasira zako, kushusha, yani ili mradi tu umejifurahisha wewe. Kwa sababu wakati mwingine kukosoa, kuna watu wengine yani ndio wanaona raha, anatamani watu wakosee ili afurahi yeye, kwa sababu akikosoa yeye anaona raha.
Ndio.
Hili ni tatizo. Tukishakuwa kwenye ndoa katika msingi huu wa kukosoana, tukawa tunakosoana, kwanza kuna habari ya kukosoa kila kitu. Hii tu ni tatizo, kwamba kila kitu kinachofanyika lazima ukikosoe.
Mpaka chakula kikipikwa.
Yaani kosa lolote litakalotokea bila kupima uzito wa kosa, sababu ya kosa, mazingira ya kosa, yani wewe kila kosa lazima ukosoe. Hii kwa kusema kweli inachosha kwa mtu yoyote.
Sawa sawa.
Lakini kuna vitu mwanadamu anatakiwa avisamehe, na kuvisamehe wakati mwingine visamehe bila kujali uliyemsamehe amejua ama hakujua.
Yaani unasema tupuuzie.
Puuzia. Na kwa kawaida ya mwanadamu alivyo, akifanya kosa halafu wewe ukanyamaza, yeye akikuangalia tu atajua huyu kaniona ili kosa lakini kanyamaza. Hii ina athari kubwa zaidi kuliko kupiga makelele.
Okay.
Sawa. Sisemi kwamba watu wasiseme, kwa sababu kuna mengine lazima yasemwe, lakini unapoamua kusema unasemaje?
Sawa sawa.
Sawa. Unasemaje? Unamtukana mwenzio mbele ya watoto, mbele ya wageni, unamkaripia mwenzako mbele ya watu. Binadamu yote hawezi kufurahi.
Sasa Sheikh, kwa mfano mtu ikiwa kuna watu aina mbili. Kuna mtu tuseme ameamua basi kama ni hivyo basi mimi sisemi kabisa, mwache afanye atakavyofanya, mimi sitokosoa. Huyo wa kwanza. Wa pili, kuna kosa linaweza likawa kubwa sana. Nikupatie mfano ambao upo sasa hivi. Wanawake wamezoea kujipost kwenye ma status, kwenye ma TikTok, sijui wapi. Ghafla umekuja umempata mke wako anafanya hili. Pengine labda ni yake sio mbaya. Kama mwanamume, kama hasira, yani unajikuta ili mimi niwe mwanamume wa kisawasawa, hii tabia ili niikomeshe, lazima niwe mkali, lazima nikasirike, ikiwezekana labda nitampiga. Je, ama mwingine anasema achana naye, yeye na mali zake anajua mwenyewe atakafanya, si mtoto mdogo, anajua dini, anajua kila kitu. Hapa Kukosoa kuna kuwaje wa wastani, Sheikh?
Sheikh Abubakari, kukosoa kwanza, yani umegusa vitu vingine ambavyo tukiviingia huko, yani hiyo ni bahari nyingine kabisa.
Sawa sawa.
Unajua, kwa sababu unaweza mtu ukaingia ukasema kwamba mimi naamua tu kunyamaza, unaingia kwenye udayuthi.
Udayuthi sasa. Ukiwa wewe utanyamaza unaona kosa.
Kwa sababu wewe umeona mkeo amepiga picha za ndani alafu amezitoa kwenye Facebook, anaonekana huko, alafu eti unasema atajua mwenyewe. Huu ni udayuthi.
Subhanallah.
Sawa?
Ndio.
Yaani hakuna Uislamu ambao unakubaliana na kitu kama hiki. Japokuwa napo pia ukiamua kukosoa, unakosoaje? Ndio sasa wewe ukampige, uchukue simu uivunje, sijui kufanyaje. Hapa bado hujafanya kitu.
Hujafanya kitu.
Zungumza na mwenzako.
Okay.
Zungumza kwa ukali unaotaka. Lakini huu ukali nao usifikie hatua ya kumvunja huyu. Kwa sababu kuna watu, mimi kuna vitu vingine unajua mimi vinanishangaza sana. Yaani mtu hivi, mtu anafikiaje kumtukana mkewe? Kumtukana yeye mwenyewe matusi ya nguoni, unamtukana mkeo matusi ya nguoni.
Hasira.
Unamtukania baba yake, unamtukania mama yake. Hivi kweli hapo hapo ndio unakosoa?
Hasira.
Hasira gani hizo?
Hapana. Hapana, utakuwa hujakosoa.
Hapo hujakosoa, hapo unaharibu. Msema kwa maneno makali kadiri unavyoweza kulingana na kosa, lakini wapi unamwambia maneno makali?
Ndio.
Sawa eh? Na hayo maneno makali yamebeba vitu gani? Mtu unaweza ukamwambia mkeo au mumeo maneno makali, lakini yote ni ujumbe maalumu kwa kile alichokifanya. Hakuna tusi hata moja, hakuna kejeli hata moja, hakuna kumjeruhi heshima yake wala nini, lakini maneno makali kwa kile alichokifanya.
Ndio.
Na ndani ya maneno makali hayo kuna kumkumbusha mipaka yake kwa mujibu alivyowekewa na Mwenyezi Mungu na nini, ndani ya maneno makali hayo. Lakini hakuna matusi, hakuna kejeli, hakuna kumjeruhi heshima yake.
Ndio.
Halafu sasa ndani wewe na yeye.
Okay. Sawa sawa. Hapo nadhani mpenzi mtazamaji umeweza kuelewa namna gani ya kukosoa. Sheikh amesema tabia ya kukosoa ile kupitiliza, hapa ndipo ambapo tunapofeli, na tabia hii ikizidi basi inadhoofisha ndoa na watu huenda wakachokana. Sheikh, tuende katika tabia ya pili kwa sababu muda sio rafiki.
Tabia pili ni kulalamika.
Ewe, na kuna kulalamika sasa.
Kulalamika.
Kulalamika na kunadhoofishaje ndoa, Sheikh?
Wewe kila wakati mtu akulalamika tu.
Manake tunyamaze tusiseme.
Sema, lakini usilalamike. Yaani usilalamike kulikopitiliza. Lakini pia ndani ya nyumba yako unalalamika nini? Mwenzako alikosea si yupo?
Vitu haviendi sawa.
Si yupo. Mwambie njoo, hebu njoo. Bwana, kuna 1 2 3, mambo yanaenda kila siku hivi, hayaendi vizuri.
Kama mtu Sheikh, kuna tabia ambazo mtu anazo tu, amekuja nazo huko ulipomtoa, anapenda kulalamika, nature yake pia.
Ndio hicho kitu kinachotakiwa kitibiwe. Kuta mtu anazunguka tu anazungumza maneno hata hayasikiki wakati mwingine. Hey, mambo jinga jinga tu zivi nini, mara umetoka huku unasema maneno, yani mwisho unadharaulika, unajua.
Ndio.
Mwisho mtu kulalamika tu wewe.
Ndio.
Hata heshima yako inashuka.
Inashuka.
Ima nyamaza au sema.
Ndio.
Hizo unalalamika lalamika vitu ambavyo havi nini. Mfesi mtu aliyekukosea, mueleze kwa uslubu mzuri, kwa lugha nzuri, mambo yaende mbele.
Ndio.
Ikiwa ukiingia ndani unalalamika, ukitoka nje unalalamika, ukifanya hivi unalalamika, ukiwekewa chakula unalalamika, chakula kikichelewa unalalamika, chakula kikiwahi unalalamika.
Sawa sawa.
Yaani wewe ni mtu wa kulalamika tu maisha yako.
Sasa Shekhe, kwa mwanamke ama kwa mke ambaye mume wake tunasema ni simba pale ndani, akiingia anaogopesha, njia pekee ambayo unaweza ni ulalamike tu chini kwa chini, utulie. Je, hii nayo pia inaweza ikadhoofisha ndoa?
Hapana, kwanza hiyo tabia ya usimba hiyo nao vile vile ni katika tabia ambazo haziruhusiwi. Unakuwaje simba nyumbani kwako? Wewe unakuwa simba kwa mkeo?
Unakuwa mkali wewe, ndo mwanamume ndani ya nyumba.
Mwanamume anakuwa mkali sehemu ambayo anatakiwa kuwa mkali. Sio unakuwa mkali time zote. Unacheka saa ngapi na mkeo? Wewe unatakiwa ucheke na mkeo, mtaniane, mfukuzane, mcheze rede wenyewe, mcheze nini.
Ndio.
Wewe sasa wewe mkali time zote. Unakuwa mkali katika maeneo yanayotakiwa kuwa na ukali.
Na hicho kipindi mke anajua kabisa kwamba hapa huyu bwana ameghadhibika. Na ni rahisi mtu ambaye umemzoesha kwenda naye sawa sawa hivyo, siku ukikasirika anajua kwamba huyu amekasirika na kweli hapa nimekosea. Na kama kweli amekosea atakwambia tu, atakuomba radhi.
Mm.
Lakini masuala haya ya kuwa simba haya, mtu hata kama amekosea kweli, kwa sababu ndio kawaida yako wewe siku zote.
Ndio.
Ukija wewe umekasirika, yani haujulikani siku gani una raha.
Ndio.
Yani wewe ukija wewe basi polisi tu, watu huyu akae huku, huyu akae huku. Kwa hiyo hata mtu akikosea inakuwa vigumu sana kukiri kwamba kakosea.
Okay, subhanallah.
Lakini mtu anatakiwa, umenitoa kwenye kulalamika, umenipeleka kwenye simba.
Tuko kwenye kulalamika, tubaki hapa hapa
Mtu asilalamike kuliko pitiliza.
kuliko pitiliza.
Lakini pia hata kulalamika kwa ujumla wake, yani wajua ni tabia ambayo haina faida sana.
Haina faida kweli.
Haina faida.
Mm.
Sema. Ndio maana yani kuna watu huwa wanapenda kusema. Yani kila linalotokea anataka aseme liishe.
Mm.
Na kawaida ya mwanadamu, labda watu ambao wana matatizo, huwa akisema huwa anatoa.
Ndio.
Yani watu ambao wana tabia ya kusema, huwa akisema yale aliyoyasema yanakuwa yameshatoka.
Ndio.
Yani yakiisha hapo yameisha, anaanza mstari mpya. Lakini kulalamika bila kusema, hivyo vitu utakuwa unabaki navyo kila siku, viko katika nafsi yako. Itakuwa kila siku wewe watu uelewane nao kwa sababu ya kulalamika kwa kuwa na msingi.
Okay.
Naam.
Sawa sawa. Tabia ya tatu, Sheikh wangu, kulaumu.
Kulaumu.
Ehe. Mtu akifanya kosa asilaumiwe kwa sababu ni wewe.
Hizi tabia zote tunazozungumza, kitu kisichofaa ni kule kuzidi.
Okay.
Kwa sababu kulaumiana kupo.
Ndio.
Ukikosea Bakari lazima utalaumiwa. Mkeo lazima kulaumu. Sasa mbona umefanya hivi?
Mm.
Hiyo ni lawama. Lakini takiwa lawama itoke mahala pake na iishe.
Okay.
Sio lawama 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 lawama. Hiyo lawama ndio inapelekea mpaka kwenye kulalamika.
Mm, mm.
Kwa sababu unakuwa umesema lakini bado wewe hujatosheka. Kila wakati wewe unalaumu tu, kila wakati unalaumu, kila wakati unalaumu.
Mm.
Si nilishakwisha, umeshasema, nimeshasikia, si basi.
Ndio.
Lakini wewe una nini tu? Yaani akikosea leo unamuunganishia na kosa la jana na la juzi na nini, unatoa lawama sasa kwa makosa yote yale. Si ushanilaumu, yalishaisha.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tusilaumu pia kuliko pitiliza.
Subhanallah. Kwa hivyo tusilalamike sana, tusilaumu sana, tusipitilize na tusikosoe sana kupitiliza.
Pitilize, tusikosoe kupitiliza. Na
Sawa sawa. Tuende kwenye tabia nyingine. Mpenzi mtazamaji, kabla Sheikh hajaingia katika tabia ya nne, nakumbusha tu ya kwamba nambari zetu za simu zitakuwa zinapita hapo. Unaweza ukapiga simu ama ukatuma message kupitia njia ya WhatsApp. Unaweza ukapiga simu ama ukatuma message kupitia njia ya WhatsApp ama ukatupigia kwa njia ya WhatsApp na tutaweza kukusikiliza. Iwapo una mchango wote ama una swali lolote ungependa kuliuliza kuhusiana na mada hii ambayo tunazungumza, tabia zinazodhoofisha ndoa zetu. Sheikh, tuende kwenye tabia ya nne,
Tabia ya nne, kukosa uvumilivu.
kukosa uvumilivu. Aha.
Hii ni jambo moja. Uvumilivu ni jambo moja muhimu muhimu sana, si tu katika maisha ya ndoa, bali katika maisha yote.
Ndio. Mm.
Na itoshe tu kwamba hata kwenye mafundisho ya Uislamu, moja katika misingi tuliofundishwa kwamba itawatoa watu kwenye hasara, moja katika misingi iliyotajwa ni watu kuhusiana kusubiri.
Sawa sawa.
Kwa maana kwamba palipo na subira basi kuna mafanikio, pasipokuwa na subira kuna hasara.
Allahu akbar. Sawa sawa.
Sasa ndoa nayo ikikosa subira pande zote mbili, hasara lazima ipatikane kwenye hiyo ndoa. Na subira ikiwepo ndani ya ndoa kwa watu wote wawili, hapo kutakuwa kuna mafanikio. Subira ni tabia ya ajabu, Shekhe Abubakar. Yaani mwanadamu yeye akikosa ameumia yani.
Mhm.
Maisha haya usipokuwa na subira huwezi kuishi na mtu yoyote.
Sawa sawa.
Sio mkeo tu, hata mtoto wako uliyemzaa Ukikosa subira huwezi kuishi naye.
Mm. Sasa Sheikh,
Baba yako aliyekuzaa ukikosa subira huwezi kuishi naye. Lazima subira lazima iwepo katika maisha yetu, lazima.
Sawa sawa. Sheikh, kuna misemo pia ambayo yapo hasa hasa watu ikiwa wanaenda kutengana, mtu anakuambia nimesubiri nimeshindwa, ama subra imefika mwisho, hapa nilipofika hapa mwisho. Mtu akiwa anaona amesubiri sana mpaka anaumia, anasema hapa vinginevyo, kwa sababu kwenye kusubiri Sheikh ni kuwa kule mtu kwa mfano unamvumilia na jambo fulani, kosa fulani, linajirudia linajirudia. Huu msemo wa kuamua bana, mimi hapa nilipofika subra imenitosha, siwezi tena kusubiri, naye huyu tunamwambia nini?
Kwa kawaida Sheikh Abubakari, mwanadamu huwa ana kiwango katika kila jambo, na huu ndio ubinadamu. Kweli mtu anaweza akasubiri, lakini kweli akafika wakati akashindwa kuendelea kusubiri. Huu ni ubinadamu. Sasa mtu akifikia hatua hiyo hawezi kulaumiwa, zaidi tu anaweza kupewa nasaha, kwa sababu nayo pia ukiangalia kwa undani kabisa, pale ulipofikia hatua ya kuchoka kusubiri ndiyo mwisho wa tatizo. Mara nyingi wewe angalia hata kwenye maisha ya kawaida, pale ulipoona kwamba sasa mimi siwezi tena kusubiri, mimi nimefika mwisho, ile wale kumbe pale ndio hilo tatizo ndio linaisha.
Liwalo na liwe.
Kama utavumilia kidogo, ukijivuta tu kidogo tu utakuta mambo yamefunguka. Wewe angalia kwenye maisha yako,
Ndio.